Kanisa la Mito ya Baraka linawakaribisha watu wote kuchangia ujenzi wa kanisa jipya litalojengwa katika eneo la Mbezi Juu. Hii inatokana na maafa ambayo hutokea kila kipindi cha masika, ambapo maji hujaa kanisani na kusababisha kutofanyika kwa ibada na hasara kubwa kwa kanisa kutokana na mafuriko ambayo huharibu vifaa vya kanisa. Hivyo tunaomba mchango wako, tumjengee Mungu kanisa katika eneo la Mbezi Juu. Unaweza kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu, na tunabarikiwa na comment ambazo mna comment kwenye kila mahubiri ambayo yanapostiwa. Nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, na tunapoomba kutoka Mito ya Baraka popote duniani uliko, Mungu anayetenda mito ya baraka anatenda hata huko uliko. Kwa hiyo kokote uliko, pokea mito ya baraka katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Lakini nashukuru pia Mungu kwa ajili ya mke wangu mzuri. Kama ambavyo mnaona mkiona anaendelea vizuri ni kwa sababu yuko mama anaendelea kuchochea na yeye hachoki, hanyamazi. Kwa wale wageni mliofika, nimeoa mke wangu yuko hapa. Mke wangu simama upunge mkono hivi, kuna wageni hawakufahamu. Haleluya. Amen. Ni mke ambaye nimemuoa hapa hapa Mito ya Baraka. Nilikuja peke yangu nikampata hapa hapa Mito ya Baraka. Haleluya. Na hakuwa kwenye afya mnamuona nayo hii ni kwa sababu ya rutuba. Sema rutuba. Unapoingia kwenye ndoa, mnapika chakula, mnakaa mezani, mnakula pamoja, maji ya kunywa, majuisi. Tukiwaga peke yetu hatuvipati hivyo. Kwa hiyo naona sasa afya zina. Kuna watu wanaambia Masanja shavu imetoka. Sema yeye ni mama anakaangiza. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wako vijana hapa, najua mili mlionayo hiyo, baada ya ndoa mtabadilika, uwe na imani. Haleluya. Watu wanamwangalia Cyrus wanasema hao uko wao ni wembamba. Cyrus ana kakake mnene, tunamjua kabisa. Huu sio mwili wake. Amen. Atanenepa. Hebu sema atanenepa tu. Amen. Kiacha kula kwa mama ntilie, na afya inakuja yenyewe. Haleluya. Basi kama naona kuna mtu moyoni hajaoa anavyosema, yeah, ameoa kama ameoa dunia. Ameoa dunia. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako ni wakati wa neno la Mungu. Na natamani sana wewe ulioko hapa unizoeage, hivi ndio nilivyo. Amen. Yaani hivi unanionaga hivi ndio ninakoendaga huko nakuwa hivi hivi. Amen. Kwa hiyo mnizoeage tu maana ndio nilivyo. Hamtakaa mje muone siku moja nimekuja niko serious tu. Yaani Mungu amenipaga neema hivi ya kuzungumza neno na hivi linanoga na lina majibu. Haleluya. Kwa hiyo jisikie vizuri kuwepo kwenye uwepo wa Bwana. Leo kuna ujumbe tunaenda kujifunza mahali hapa. Ujumbe tunaenda kujifunza leo unasema endelea kuomba. Mwambie jirani yako endelea kuomba. Haleluya. Wangapi tulikuwa pamoja Ijumaa kwenye ibada hapa Ijumaa tulikuwa wote? Right, very good. Haleluya. Ijumaa tulijifunza juu ya ujumbe mwingine uliokuwa unasema mamlaka ya muombaji. Tukasema waombaji wanayo mamlaka. Mwage mnakuja ibada za katikati wapendwa. Haleluya. Waombaji wanayo mamlaka. Na nikawaambia kuna vitu huwa vinaenda tofauti kwa sababu kuna mtu hajasimama kwenye nafasi yake. Nikasema wakati watu wengine wanalia, waombaji hatupaswi kujichanganya na wanaolia. Wakati wao wanalia, si tunaingia kwenye maombi juu ya kile wanalia nacho, halafu Bwana anafanya majibu yanayoonekana. Sema amen. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza hata hizi shuhuda zinazoendelea hapa. Unaona kila mtu anasema nini? Anazungumza kwa habari ya mamlaka. Mzee wa kanisa Joel anasema amemwambia dereva tuombe, dereva akazingua. Kamwambia fresh, naomba kwa ajili ya abiria. Hamna abiria amechukuka, basi lao limebondwa garage, sisi tunaendelea kudunda. Hayo ni mamlaka. Hebu sema mamlaka. Unavyokuwa na mamlaka unakuwa na uhakika. Tukajifunza kwa habari ya jamaa anaitwa Elia. Biblia inasema Elia alikuwa mtu ambaye hana status Yoyote ya kujulikana ndani ya mji. Lakini wakati Israeli imeingia kwenye mambo ya ajabu, watu wanaabudu miungu ya ajabu, waombaji wamenyamaza, wachungaji wamenyamaza, maaskofu wamenyamaza. Kajamaa ambako akakuwa kaaskofu kakakaa kakasema, hapana, ninamjua Mungu wa kweli, hata kama dunia imenyamaza, mimi nainuka naenda kumfesi mfalme Ahabu, nimwambie Ahabu hivi tunavyofanya sio sawasawa. Na kajamaa kakaenda mbele ya Ahabu kakamwambia Ahabu, kwa sababu mnaabudu miungu ya bahari, au hiyo bahari mnampa kichwa kama ni Mungu anayeleta mvua, mimi leo nasimama kinyume na huyo Mungu wenu, nasema haitanyesha mvua hapa mpaka kwa neno langu. Mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Yakobo 5 anasema nini? Anasema hivi, Yakobo alikuwa mtu kama sisi, kapiga roki mvua, mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa tunasikiliza, wakati sisi tuliomba Ijumaa, mama alikuwa hajatoka. Kwa hiyo mtu mwingine akisema ametoka sijui kwa jitihada gani wewe, lakini sisi tunajua hapa tulisukuma ngoma hapa ndani, tulimuomba Mungu waombaji. Kwa hiyo kwa nini tusimshukuru Mungu? Haleluya. Angalia, mtumishi wa Mungu amekuja kushuhudia hapa na mke wake. Anasema nini? Anasema hivi, mke wake ghafla anaanza kuumwa. Yaani wametoka nyumbani wanakuja kanisani, mama akapiga hadi sare kwamba leo navunja step ile. Na unajua hivi, si unajua unapovaa sare za kwaya nyumbani unajiangalia kwenye kioo unasema leo nikipiga ile, unajua yani sijui kama mfanyaji hivi. Haleluya. Unachokuja kanisani unapanga kabisa. Sijui kama mimi mpaka hatua ninazotembea naangalia kwenye kioo. Nakaa namna hii, haleluya. Sema wakati wa sadaka ya maendeleo tatembea hivi, wakati wa sadaka ya utumishi naenda. Yaani unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mwelewa wanaongea. Tunayo mamlaka. Umeokoka, umepewa mamlaka. Tukasoma kwenye Yeremia anasema amepewa mamlaka ya kubomoa juu ya falme, umepewa mamlaka ya kubomoa, kuharibu, kuvunja. Rungu unataka kulia na wanaolia. Hebu tuende kwenye neno la Mungu. Haleluya. Hebu tusome neno la Mungu. Fungua kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, tusome kuanzia mstari wa kwanza. The book of Acts chapter number 12, and we're going to begin in verse number 1. Hallelujah. Matendo ya Mitume sura ile ya 12, tunasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Kama umepaona sema amen. Kama bado sema Mungu nisaidie. Sikia milio ya Biblia. Bado unaitafuta. Ni kwenye Agano Jipya. Haleluya. Matendo ya Mitume iko kwenye Agano Jipya. Nawasaidia tu ndugu zangu ambao hiyo Biblia hujaizoea, umeinunua karibuni. Kitabu kama cha 5 hivi tu kutoka pale mwanzo wa Agano Jipya. Unaona pale kuna Mathayo na kina Marko sijui nani, alafu katano tu pale unamkuta Matendo ya Mitume. Umepaona? Tunataka kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamuweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5 Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno hili Neno hili bariki kanisa lako, ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Jambo la kwanza nataka ujue tu ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Luka. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume na kitabu cha Luka, vitabu hivi vyote viwili vimeandikwa na huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Luka. Na ukifuatilia kuanzia ile sura ya kwanza unaona Luka anamuaddress mtu anaitwa Teofilo. Teofilo alikuwa serikalini wakati huo na ni mtu alikuwa mtu mzuri. Wanatheolojia wanasema Teofilo alikuwa anasaidia sana huduma kwa wakati huo. Kwa hiyo Luka anamuaddress Teofilo kwa habari ya mambo mengi au kazi nyingi ambazo watumishi wa Mungu walikuwa wanazifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ambapo tunasoma, nataka uelewe tu ya kwamba kwa nini unasoma maandiko unasikia Biblia inasema akamuua Yakobo, alafu watu wakafurahi. Wakina nani walifurahi? Wakati huu kulikuwa na Wayahudi wa aina mbili. Bwana Yesu asifiwe. Wako Wayahudi waliokuwa wafuasi wa Kristo, alafu kulikuwa na Wayahudi wasio wafuasi wa Kristo, wanaharibu kazi ambazo Yesu Kristo anazifanya. Sasa basi, katika hayo makundi mawili, Herode akiwa mfalme, na tunapozungumza Herode, mara nyingi picha inayokujia inakujia yule Herode waliokuwa wanabadilishana Yesu na Pilato. Nenda kae, actually Herode sio jina la mtu. Herode ulikuwa ni wadhifa au ukoo fulani au cheo. Huyu Herode alikuwa anaitwa Agripa. Haleluya. Kwa hivyo majina mengine ukisikia jina linatajwa wako unalielewa maana yake vizuri. Kwa hiyo hili jamaa li Herode likiwa kiongozi wa nchi, Biblia inasema likaanza kutesa na kuua baadhi ya watu wa kanisa. Hapa ambapo tunaanza kusoma, Biblia inasema Bwana Herode alikuwa tayari ashaua mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo. Tena sio ameua kwa njaa. Biblia inasema jamaa alikula panga, sema panga. Na panga, Biblia inasema alikula panga, maana yake sio alikatwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alikula panga la shingo pia. Yakobo mtu wa Mungu kafa. Ndiyo maana nasemaga hivi, huu wakati tulionao sasa, acha tufanye kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa sababu vyovyote ambavyo tunaviona kama viko kinyume bado havijafika kama ambavyo wenzetu waliwahi kuvipitia na stili wakaendelea mbele. Maana yake mimi na wewe hatuna sababu leo ya kushindwa kuifanya kazi ya Mungu, kwa sababu changamoto tunazopitia hazilingani na wenzetu walizozipitia na bado waliendelea mbele. Haleluya. Watu wa kanisa wanashuhudia Yakobo amekatwa kichwa. Halafu alivyokatwa kichwa wakaanza kujifariji. Labda Biblia haijasema hivyo, labda walijifariji wakasema okay, Yakobo ameuliwa, sasa tunaye ndugu yetu Petro. Na wakawa wanahamisha matumaini, wanasema angalau sasa tuko na Petro, atakuwa bado msaada wa kazi ya Mungu kuendelea mahali hapa. Lakini Biblia inasema baada ya Herode kumuua Yakobo, watu wakamshangilia, wakafurahia kazi aliyoifanya Herode. Wakina nani sasa? Hao watu walio kinyume na watu wa Mungu wakamshangilia, wakasema umefanya kazi ya maana, hongera sana, umefanya kazi kubwa, wewe jembe letu, yani bila wewe maisha yetu. Herode akapata kichwa, akasema kumbe hii ngoma nimeifanya inafurahisha. Akasema ngoja niongeze show nyingine. Akaenda akakamata jamaa anaitwa Petro, kamleta baba, kataka kufanya kama alichokifanya kwa Yakobo. Bahati nzuri hiyo siku Biblia inasema ilikuwa ni siku ya mikate isiyochachwa, ilikuwa imeshaanza kuingia, maana yake hapo hamna kazi zinazoendelea. Kwa hiyo Bwana Herode akatoa maagizo, akasema okay, tumeshamkamata huyo mtu, Na angalia vile wenzetu walivyowahi kuyapitia maisha, walivyosimama kwenye utumishi wao, na waza mara mbili mbili, vipi ningekuwa kama mimi ndio Petro, au vipi ungekuwa ni wewe? Na waza mara mbili, jamaa akiwa gerezani alikuwa anawaza nini basi? Na mkumbuke Biblia inasema jamaa, yani mpaka nasema hii sio utaratibu wa kawaida, mpaka iliandikwa maana yake ilikuwa ya tofauti. Biblia inasema jamaa akamfunga jamaa chini ya ulinzi wa vikosi vya askari wanne wanne mara nne. Maana yake kukawa na askari 16 wanamlinda mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza kwa nini basi? Kwa nini huyu jamaa apewe liulinzi la namna hii? Jambo moja nagundua ya kwamba ulinzi uliimarishwa sana kwa Petro, kwa sababu hata Herode alikuwa anaujua mziki wa Petro, ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu wa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo sitamuweka kibora mradi, hapana. Idadi ya walinzi lazima waongezeke. Kumbuka Petro amefanya mambo makubwa pale. Petro ndio huyo tunamsoma kwenye kitabu hiko cha Matendo ya Mitume sura ya 3, aliyekutana na yule mjamaa aliyekuwa kiwete. Tulijifunza habari hapa za huyo mjamaa. Biblia inasema Petro na Yohana wanaingia hekaluni, wakamkuta kiwete pale nje ya mlango wa hekalu. Kiwete anaomba hela, ni Petro likasema tutazame sisi. Halina hela, lakini lilikuwa limesheheni nguvu za Mungu, kwa sababu jamani liombaji. Limetoka kwenye maombi, linaingia tena kwenye maombi hekaluni, linamkuta kiwete. Likasema hatuna muda wa kupoteza, tutazame sisi. Biblia inasema yule kiwete akawaangalia macho ya kusubiri hela, anatarajia kupata hela. Halafu hapo pale Petro likamwambia, mimi sina fedha wala dhahabu za kukupa, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka tembea. Haleluya. Jamaa kasheheni. Kwa hiyo watu wa mji walikuwa wanaujua mziki wa Petro. Bwana Yesu apewe sifa na Mungu. Petro alikuwa sio wa kawaida na alikuwa hataki mchezo. Ndiyo sababu unaona hapo kwa hiyo story ya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, Biblia inasema alipomwambia yule bwana inuka uende, alafu jamaa kabaki amekaa, alifanyaje? Kakamata mkono yule kiwete, sasa nimekwambia inuka, nenda, ngoma imeisha. Kwa hiyo Herode anajua kabisa huyu mtu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya mheshimiwa yupo katikati yetu. Jisikia vizuri hapo kuona katikati yetu mama, Mungu akubariki sana. Mwenye wilaya yake, haleluya. Jisikia vizuri kuwa na mtu ana wilaya yake. Kanisa hili sio la watu wa kuspoti spoti. Haleluya. Mama hakuwahi kuja hapa na wilaya, lakini leo ana wilaya yake kule. Kwa hiyo hata wewe Mungu anaweza kufanya pia juu yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu kuomba, kwa sababu siri ya mambo yote makubwa ipo kwenye maombi. Kwenye maombi ndiko tunakotengeneza magorofa, kwenye maombi ndiko tunakotengeneza magari, kwenye maombi ndiko tunakotengeneza ndoa. Huko unatengeneza, halafu mshua anaenda kuizungurusha, inatokea kwenye mwili, unakuja hapa kutoa maushuhuda manene. Inanoga kuleta ushuhuda mnene. Haleluya. Ushuhuda ni ushuhuda, lakini unanoga ukiwa mnene. Yaani kama ukija hapa, Bwana Yesu asifiwe, amen. Kwa kweli kama ambavyo Biblia imesema tushukuru kwa kila jambo. Namshukuru Mungu sana sana sana, amenisababishia leo asubuhi nimepata chapati. Haleluya. Inawezekana uhitaji wako kweli ulikuwa chapati kwa miaka na miaka, hujawahi kula chapati. So Mungu ametenda, unakuja kushukuru, wewe tutapiga makofi. Lakini kuna watu wanasema hivi, hiyo ilikuwa haina haja umsumbue Mungu. Amen. Ngeniambia mimi kijana, tumekula tatu nyumbani zimebaki moja. Tungekuletea siku nyingi ungekuwa umejibiwa umeomba lingine. Haleluya. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Huijui chapati. Haleluya. Unaomba soda baridi, huijui. Haleluya, wana Mungu.
Kanisa ndiyo sehemu maalum ya wewe kufanya mambo makubwa. Hili kanisa ni la wana maombi. Hapa kila mwezi watu wanaacha msosi, wanaingia kumtafuta Mungu. Huko ndiko tunakoenda kutengeneza mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vikubwa vinatengenezwa kwenye maombi. Usiache kuomba.